Hello, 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 mambo vipi mteja wa Helabet? Kwanza ninayo furaha mimi Gody Yanga, mshabiki na mwanachama kindakindaki wa Young Africans Sports Club. Ninayo furaha ya kukujuza kwamba kwanza leo nimeshinda kutokana na ubashiri wangu kwenye kampuni ya Helabet. Nimeshinda tiketi ya VIP A ya mchezo wa dabi ya Simba na Yanga ya tarehe 20 na kiasi cha fedha kidogo ambacho kitanikimu kwenye mambo yangu ya siku ya tarehe 20. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sijakata tamaa kwenye kubashiri kwangu kupitia katika kampuni ya Helabet. Nimebashiri kadiri ninavyoweza, mara nyingi sikukata tamaa mpaka pale ambapo leo nimepata taarifa kuwa mimi ni mshindi. Nimefurahi bana, hakuna furaha nzuri kama pale ambapo unapambania kitu ukipate na ukakishinda. Nimeshinda tiketi ya VIP A, lakini pia nimeshinda kiasi cha pesa. Kampuni bora ya kubashiri ni ile ambayo wewe unaweza ukashinda, sio unaenda kwenye kampuni ambazo wewe kila siku unabashiri alafu huwezi kushinda. Hiyo sio kampuni. Mimi nakupa wewe taarifa leo, nimeshinda kupitia Helabet, na Helabet leo wameniletea tiketi yangu. Helabet leo wameniletea na kitita cha muamala. Wewe unataka nini? Mchongo ni Helabet. Helabet bwana, wana balaa kubwa sana. Unajua mabalaa yao? Kwanza odds ni zako, odds sio zao. Yaani odds, zile odds ambazo unaona Kolo labda anapewa 2.5, yani odds ni za kwako wewe. Wewe ndio unajipangia odds ngapi uchukue ili uweze kushinda. Mimi nilijikamatia odds zangu za kutosha, lakini mkeka pia ni wa kwako. Yaani mkeka huwezi kuwa mali ya kampuni, mkeka ni mali yako. Usisahau, sio tu mkeka ni mali yako, ushindi ni wa kwako. Na mimi mwenyewe leo nimeshinda, ndio maana unaona unaongea kwa tabasamu kubwa sana. Ninayo furaha kwa sababu ukiingia kwenye kampuni yao ni www.helabet.com. Ni rahisi sana kuingia, lakini ukiacha hapo, mimi unajua nacheza kupitia kwenye akaunti ya akaunti gani ambayo inanirahisishia kuwagundua? Ni kampuni yao, unapitia Instagram. Instagram wewe ukiandika Helabet hapo unawakuta na unaweza kupata namna gani ya wewe kubashiri kuwa mshindi kama mimi nilivyopata ushindi wangu. Sasa nakupa nyingine, hii kali na kubwa kuliko. Dabi ni kesho, mimi nishashinda tiketi, sijakata tamaa. Kuna mzigo na usaka, kuna mzigo wa shilingi 300,000 ule pale kama unauona. Yaani huu mzigo wa 300,000 mimi usiuache. Na kwa nini siuache? Hii dabi ya Simba na Yanga, mimi naenda kumpa Yanga mkeka wangu. Na huo mkeka simpi tu Yanga ashinde, nampa Yanga ashinde na 3+. Wewe unasubiri nini kuchukua mzigo huo? Hela ya wazi kabisa, hela ya bure kabisa. Nikupe sababu za ushindi wa Yanga. Kwanza, tuna kikosi imara, tuna kikosi kizuri, tuna mwalimu mzuri. Ukiangalia namna ambavyo maandalizi ya mechi yenyewe yalivyo, Young Africans wako bora katika kila pande. Umeona wametisha kwenye hamasa, yani wanatisha kila kona. Yani sasa hivi ukitaka kuwagusa Young Africans lazima uwe na kitu cha ziada cha kuwagusa. Kwa hiyo kila ninapoangalia wanavyoiandaa mechi, wanavyoiendea mechi, wanaandaa mechi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nikiwaangalia kapteni wa Yanga ambaye leo ameenda kuzungumza, Dickson Job amezungumza kwa utuo sana, kocha Miguel Gamondi amezungumza kwa utuo sana. Ukiwaangalia unajua kabisa hawa wameandaliwa kwa mentality ya ushindi. Hiyo inanipa mimi nguvu. Inanipa nguvu nikiona Yanga imecheza na Mamelodi Sundowns mechi mbili, hawajapoteza mchezo, hawajaruhusu bao. Vipi kuhusu Makolo ambao wanashindana na Mashujaa na wanang'olewa kwenye mashindano? Yanga iko bora. Usiogope mziki wa Yanga, hatuna huruma. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye mechi ya dabi Young Africans watafanya vizuri, wataondoka na ushindi, na ushindi hauwezi kuwa kawaida, utakuwa ni ushindi mnono. Mwananchi unataka nini? Kuna hela za bure ziko Helabet. Unataka upewe nini? Kuna hela za bure kabisa ambazo wewe ukifata odds zao, wewe unaenda kubaki na mkeka, wewe unaenda kubaki na ushindi. Kinachokufanya unasubiri Helabet, wapo wanakupa hela ya kwenda kuchangamsha familia, unaenda kulipa ada, unaenda kulipa kodi za nyumba kwa sababu ya Helabet. Mimi leo ninayo furaha nyumbani, kesho watakula biriani, watakula pilau kwa sababu nimeshinda mkeka wa Helabet, na uhakika watu nyumbani wanaenda kufurahi.
Mwananchi mwenzangu, wewe kolo, wewe shabiki wa timu yoyote, kama unaiamini timu yako, unaamini kwenye mkeka wako, basi kampuni hapa Helabet hawana bambamba.